Asante sana. Watu wa Homa Bay, hamjambo? Mimi ningeongea Kijaluo hapa. Tatizo ile kubwa niko nayo, ningeendelea kuongea Kijaluo, watu wangeenda kuambia Deputy President mimi namsengenya. Kwa hivyo afadhali niongee Kiswahili watu wanisikie ana kwa ana hapa, sio? Hamjambo tena. Sasa mimi nataka kuambia kwanza, mimi nimekuja hapa kwa mambo matatu. Mambo mangapi? Ya kwanza, naleta salamu kutoka Baba Raila Amolo Odinga. Ya pili, kuja hapa kuwa shahidi ya kuwa uteuzi wa kupatiwa nyadhifa za uwaziri za wale ambao kwamba walikuwa ni wandani wetu. That was a wise, a bright and a better decision for this great country of Kenya. Kuchagua Mbadi, Hassan Ali Joho, Oparanya na Wandayi was a right decision for this country. Na ya tatu ambayo imenileta hapa Homa Bay oye! Ya tatu ambayo imenileta hapa ni lazima niweze kuweza kuweka kauli wazi. What brings us together is larger than the differences that we have. Nisikieni kwa makini. Wengine walikuwa wanaona raha watu wakiwa wanateta. Kuteta kwetu haileti unga wala haileti mazuri juu ya meza zenu. Sisi tunaweza kuwa watoto wa mama tofauti, baba mmoja. Mawazo yetu yanaweza kuwa tofauti, lakini msimamo wetu ni kuwa Kenya is bigger and larger than any individual, and the rights and the needs of the people of Kenya supersede the rights and the needs of any one individual. And that is the reason why everything else shall be behind and the needs of Kenya shall come first and only first, mengine baadaye. Tunawaambia wajumbe wetu, do your duty in parliament. Naambia ndugu yangu Junet na wengine, as much as you will sit down na kuongea na Kimani Ichung'wah na wengine, lakini ikifika wakati wa kukosoa serikali, kosoeni serikali kwa njia inayotakikana. Be your rightful heirs that who you are right now. Lakini ikija mambo ya kuweza kuleta Kenya nzima, na nikisema Kenya nzima haimaanishi ya kuwa sehemu nyingine ni bora kuliko nyingine. That is the language that we want to hear. Your Excellency, umetunyoshea mkono namna hii. Nimeona watu wamekupatia samaki kubwa. But let the newspapers not just say that the people of Homa Bay gave the president a fish. Let the newspapers say that the people of Homa Bay welcomed you not because of you being an individual. The people of Mombasa welcomed you not because of you being an individual, but the ideology that you presented to us, that Kenya belongs to every single person. Umetupa mkono, tunakupiga pambaja. Kwa hayo mengi, asanteni sana na muzidi kubarikiwa.
Asante sana, wacha niseme mawili matatu ni.